Asante sana, nina wasalimu kwa asubuhi ya leo watu wote wa territoire na ville ya Uvira, ville ya Baraka, Fizi yote nzima, Mwenga, Shabunda, Kalehe, Kabare, Sud Kivu yote nzima. Natoa jambo, ni wenu mzalendo James Fyeka Adui, nasema mujambo kwa wote na wasalimu na Mungu aendelee kutulinda na kutubariki. Nilipendelea leo nije na mimi niongee kwa hii swali au mambo yenye tuko tunasikia au yenye tuko tunaona kupitia gouverneur wa Sud Kivu kwa kuendelea kuharibisha Sud Kivu, kwa kuendelea kugotomeza rahia yetu ya Sud Kivu en général. Mimi nimekuja kuwaambia wa président wetu wa masociété civile pamoja na rahia yote. Nitaomba rahia zote za province za Sud Kivu kusapoti société civile na kusoutenir wa honorable wa provinciale ambao waliona ni vema wapandisha émotion yao kwa mambo ambayo gouverneur wetu ambayo anaendelea kutufanyizia sisi population ya Sud Kivu nzima. Kiukweli tuko muvita na tuko tunapigania nchi, lakini tutapigania udongo na tutajenga ile nchi yetu. Ni lazima tuipiganie na tuijenge nchi yetu ya Kongo. Lakini tuna huzuni kuona ya kwamba gouverneur wa Sud Kivu hajali vya vita, hajui vya vita, hayui mambo ya vita. Yeye vision yake tu pesa tu ziingie mfuko, na zikiingia mfuko anaweka mtumbo yake yeye mwenyewe. Hajui wadéputé wake, hajui kutengeneza nchi yake au province yake, hajui maactivités mu province yake. Wende angalie gouverneur wa Ituri. Gouverneur wa Ituri ametengeneza Ituri yake, na watoto wetu wa hapa Uvira wako nasema omwe waende kusomea Ituri, kwa sababu Ituri kunakuwa sasa ni Ulaya. Wende angalia sasa Sud Kivu yetu gisi inaharibika, barabara toka Bukavu mpaka ingie Fizi, ingie Manyema, ingie Kalemie, barabara inaharibika usikie tu. Gouverneur Jean-Jacques Purusi alidanganya sana. Akija tu, akitoka tu Kinshasa, akifika tu Uvira, anadanganya watu sana. Eti atajenga, ataweka mapavés Uvira, Baraka, eti atajenga masoko. Leo hii amekuja akasema eti atajenga tena aéroport hapa Uvira. Mtu mwenye hana hata mfereji, hata mfereji moya Uvira. Hakuna hata mfereji yenye ashajenga Uvira, eti ni échantillon watu wanaweza kusema eti gouverneur wetu Jean-Jacques Purusi ashajenga hii mfereji tu ya maji. Hakuna. Ile ni huzuni kwa sisi rahia ya Uvira, ile ni huzuni kwa sisi population ya Uvira. Ona gisi watu wameteseka na mataxes Uvira. Watu wanateswa na taxe hapa Uvira. Tunajiuliza zile franga za taxe ziko zinaelekea wapi? Ziko zinafanya kazi gani? Magufuli wa Tanzania alipandishaka taxe sana, lakini alisemaka napandisha taxe, lakini mtaona mafaa ya hii mataxes nilipandisha. Na kiukweli alijenga nchi yake ya Tanzania. Alipandishaka taxe na akajenga Tanzania yake, akakufa na acha Tanzania iko Tanzania kabisa. Na ukifika Tanzania utaona Tanzania ni Tanzania, ni nchi nzuri. Sasa yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi anapandisha taxe. Sasa kusisi wakaaji wa Uvira na Baraka na territoires zingine, ametufanyizia nini kwa zile mataxes zenye iko napandisha? Zile franga ziko zinaelekea wapi? Zile franga ziko zinafanya kazi gani? Kwanza halipi hata wadéputé wao.
Ndio maana nimekuja kwetu nikiambia population ya Sud Kivu, Uvira, Baraka, Fizi yote nzima na Mwenga na Shabunda na Kalehe na Kabare na Walungu, ni lazima sisi population tushimame eko, tuombe haki yetu. Ni lazima tuombe haki yetu. Mtu akija tu anadanganya watu eti atafanya mapavés, atajenga nini masoko, atajenga maaéroports, hiyo tu, na kuja kusema uongo eti coop imeisha, eti coop inaisha. Coop inaisha wapi? Ndiyo maana nimekuja kualika raia yetu kuwaunga wadéputés wetu mkono, tusapoti wadéputés wetu mkono kwa hii motion wako nayo kwa ajili ya gouverneur Jean-Jacques Purusi. Ni lazima tuunge wadéputés wetu, raia yote ya Sud Kivu. Mimi nimekuja kuwarappeler tuwasapoti wadéputés wetu, tuwaunge wadéputés wetu ambao tuliwachagua, na ikiwa motion yao imepanda, ni kuona ya kwamba raia inateswa na franga ziko zinaingia ndani ya compte ya gouvernorat, zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Na nitaomba kila watu waachiane makazi, tuachie wanabunge wetu makazi yao, wafanye makazi, ila sisi population tuunge wanabunge mkono, tuwasapoti ili tuangalie kama na sisi hata Uvira na Fizi tunaweza tukapate hata mfereji, mfereji tu ya kupitisha mai hatuna Uvira, na franga ziko naingia mcompte ya gouvernorat, mataxes. Watu wamelumia sana na mataxes Uvira na Baraka nafasi zingine. Hatutakubali madésordre, hapana. Hiyo ndiyo ilituma leo nije kama mimi mtoto wenu Fyeka Adui, nilikuja hapa kuita raia yote na kuita société civile zote, société civile zote. Ninashukuru kwa déclaration ya président wa société civile Mafikiri Mashimango, nimfuata sana. En tout cas, courage, hiyo ndiyo kazi ya kutetea population, ya kutetea raia yetu. Tuiteteye raia yetu, tuiteteye nchi yetu, tupende nchi, tupende na raia, tupende na mali ya nchi. Ni Fyeka Adui.